Ninajua, ninakuamini, nakuamini Bwana, Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini Bwana, nakuamini wewe. Hallelujah, Bwana.
Wangapi asubuhi ya leo wanamwamini Bwana? Inua mikono yako, tamka neno mbele za Bwana. Haijalishi unapita kwenye jambo gani, inua mikono yako, mwambie Mungu, niko hapa. I'm here, Lord. Hakuna kama wewe Bwana. Umeinuliwa sana Mungu kuliko vyote. Na ndio maana Mungu twaja mbele zako mchana huu, tunainama mbele zako Mungu kukuabudu. We worship you, God. We worship you, King of glory. There is no one like you, God. No one like you. Korabo shakaraba. Oh, ya baba sakaraba. Kama sio mgonjwa, ninaomba simama. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya saa hii kwenye maisha yako. Kama si mgonjwa, simama. Na hata kama ni mgonjwa, ukisimama ni ishara ya uponyaji. Mungu anakuponya leo. Mungu anakuponya leo. Nasema Mungu anakuponya leo. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. There is power in the house of the Lord. Urabaraba shakaraba kayaba. Urabaraba shataraba baba baba. Urabara. Kamata mahali panapokusumbua. Kama ni kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo lako. Kama ni mwili mzima, weka kwenye moyo wako. Nahisi kuna nguvu ya Mungu inatembea hapa. Nahisi liko wingu la Mungu limeachiliwa. Liko wingu la Mungu linaachiliwa. Mapepo lazima yaondoke. Nguvu za giza lazima ziondoke. Nguvu za wachawi lazima ziondoke. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. There is power. There is power. Kuna mtu anafunguliwa in the name of Jesus. Oh, rabba, shikiri. Urabaraba, shakara. Yesu waweza, Yesu waweza, nakuamini. Wewe Bwana waweza, nakuamini, nakuamini, nakuamini. Come on, inua mikono yako mwambie Yesu waweza. Come on. Oraboshika baba. Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini, nakuamini.
Kwa mwingine, kwa mwingine, yeye halali la sinzi, hajawahi kuniona. Kararabashi baba,
Aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
si kwa ajili ya mali.
Alinipenda wala
Kuna binti anafunguliwa pale katika jina la Yesu. Usiondoke katika uwepo wa Bwana.
Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Hebu mlete hapa juu.
Huyu
Halali wala sinzi. Come on, come on. Come on.
Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Yesu, ewe Yesu, Yesu, huyu Yesu,
Mungu akuponye dada. Funguka katika jina la Yesu.
Yesu,
Amen. Hallelujah.
Huyu Yesu ninampenda. Yesu,
Yesu,
huyu Yesu rafiki mwema. Yesu wangu Yesu, Yesu, huyu Yesu
Yesu, ninakupenda.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu,
huyu Yesu rafiki.
Bwana amemfungua. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji.
Huyu
Korebabushika baba.
Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Come on, nisikie makofi mbele za Bwana. Zanzibar. Glory to God. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu. Asante sana praise team. Wangapi wamekuja na Biblia? Okay, asante sana. Kichwa cha somo letu mchana huu ni kifupi sana, ni neno moja tu: usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Injili ya Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 27. Mathayo 14:27. Biblia inasema, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba Bwana, tunapolitafakari tusaidie tulielewe, likalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na watu wote tuseme amen. Maneno haya Yesu aliyasema baada ya kuwalisha watu wapatao 5,000 wanaume mikate mitano na samaki wawili. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, mara tu baada ya tukio lile, wanafunzi walitarajia labda Yesu angesema twende mahali tukapumzike, au twendeni forodhani sasa, kwa sababu kazi ilikuwa nzuri ya ajabu ya baraka sana. Lakini badala yake ukisoma mstari wa 22, Biblia inasema Yesu akawalazimisha wanafunzi wake kuvuka ng'ambo. Kulazimishwa maana yake kuna mtu alikuwa hataki, he forced them. Kwa nini walikuwa hawataki? Biblia haisemi. Najaribu kufikiri tu kwamba inawezekana walichoka. Kumbuka wamekuwa na huduma hiyo tangu asubuhi mpaka mchana, alasiri majira ya saa 9.
Na sasa pengine walitarajia baada ya pale wangepata muda kidogo wa kupumzika na kadhalika, lakini Yesu anawaambia vukeni twende ng'ambo. Inawezekana walikuwa wanabisha kwa sababu walikuwa wanaelewa hali ya hewa ya wakati ule. Kumbuka wao, wengi wao wa wanafunzi walikuwa wavuvi ambao walikuwa wamevua kwenye hiyo bahari, kwenye hilo ziwa kwa muda wa kutosha tangu utoto wao. Kwa hiyo inawezekana wanafahamu majira na nyakati sio nzuri za kuvuka. Lakini anyway, Yesu akawalazimisha. Na wakati wao wanaondoka kupanda mtumbwi, jambo la kwanza ambalo walishangaa ni kwamba Yesu hakujiunga nao kwenye hiyo safari. Yesu akabakia anaongea na watu. Nimehudhuria mikutano mingi mikubwa, nafahamu wahubiri wakubwa ambao huwa wanaletwa kwenye mkutano mara moja, karibu wanatakiwa kuhubiri, ndio wanakuja na magari na wanafunguliwa kwa haraka sana, and then wanahubiri na wakimaliza wanatolewa, wanaingia kwenye gari. Lakini Yesu alikuwa na mkutano wenye takriban zaidi ya watu 20,000, kwa sababu hao watu 5,000 wanaohesabiwa ni wanaume peke yao. Kama wangehesabiwa na wanawake ambao mara nyingi huwa wanakuwa wengi kuliko wanaume, na watoto wangehesabiwa, we are talking about 20,000. Tunazungumzia habari ya mkutano wa watu takriban 20,000. Lakini Biblia inasema Yesu alipomaliza akawalazimisha wanafunzi kwenda ng'ambo, yeye mwenyewe akabaki akiwaaga makutano, akiongea na mtu mmoja mmoja. Na kana kwamba hiyo haitoshi, baada ya kuaga mkutano, Biblia inasema Yesu akaenda mlimani akaomba huko hata usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hiyo picha hizo mbili, mkutano umeisha, wanafunzi wanafikiri labda tutaenda kupumzika. Yesu anawalazimisha, inabidi waingie kwenye boti kuvuka kwenda ng'ambo. Yesu anabakia, anawasalimia watu, anawaaga, and then anaenda mlimani kuomba hata usiku mkubwa. Wanafunzi walipokuwa baharini, mwandishi anatuambia mara upepo wa mbisho ukatokea. Upepo wa mbisho ni upepo ambao unavuma kinyume na wewe. Ni upepo ambao wewe kama unaenda kaskazini, wenyewe unavuma kusini. Nakumbuka tunazungumzia boti ya miaka 2000 iliyopita, sio hii boti ya sasa. Azam Marine, ukikaa ndani kama ndege, mawasiliano yapo, life jackets zipo, you see, and then ina mashine kubwa inapasua mawimbi. Lakini wakati ule kwa kweli tungesema ni kajahazi walikovukia, kalikokuwa wanatumia tanga, nguo ile. Kwa hiyo maana yake upepo ukivuma kinyume na wewe lazima ushushe nanga, kwa sababu usiposhusha nini kitatokea? Upepo utakupeleka usipotaka. Usiposhusha nanga, upepo utakupeleka kwenye mwamba. Na ukishusha nanga, mawimbi yakiwa makubwa, hako kaboti kanapinduka. Maana yake ni nini? Walikuwa kwenye hatari. Na ndio maana Biblia inasema they were terrified kwa Kiingereza. Walikuwa wakaogopa, ile hofu kubwa ya kwamba hivi hapa tutatoka tokaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ndipo Yesu anatokea, anawaambia jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Watu wamekuwa wakija ofisini wanaambia, mchungaji, sielewi nini kinachoendelea. Nimejaribu biashara hii sikufanikiwa. Nimejaribu jambo hili sijafanikiwa. Mchungaji, nimeapply hoteli baada ya hoteli sijafanikiwa. It's like kila kitu kinakwenda kinyume na yeye. Leo ninayo habari njema. Yesu amenituma nikwambie, jipe moyo, usiogope. Hebu mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Take courage. It is I. Don't be afraid. Kwa hiyo ujumbe wa leo, usiogope. Mwambie jirani yako tena, usiogope. Watu wataalamu wa mambo ya Biblia wanasema kuna usiogope 365 kwenye Biblia. Hii ina maana Kila siku kuna usiogope moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapoamka kuna nini jamani? Usiogope. Lakini mimi ni mtafiti kidogo, huwa nakwenda mbali. Nikajiuliza, kwa nini Mungu arudie mara 365 usiogope, usiogope, usiogope? Ziko wapi? Kulikuwa kuna nini? Nikaja kugundua kitu cha ajabu sana, ya kwamba kama tunaamini kulikuwa na mara 365 usiogope, maana yake kulikuwa kuna matukio 365 ambayo watu waliogopa. Na ndio maana Mungu akaja akamwambia, maana mtu hawezi kukwambia tu usiogope kama hakuna jambo la kuogofya. Umeandikiwa kufanyiwa upasuaji, mtu anakuja anasema usiogope, kwa sababu kuna tishio la upasuaji. Watoto wadogo tukiwapeleka kuchoma sindano tunamwambia usiogope. Kuna watoto wengine wakijaga ofisini kwangu kule wana wasiwasi, yani wao kila chumba kikikaa kiovyo ovyo wanajua ni hospitali. Kwa hiyo anakuja mlangoni, mtoto akachungilia akagoma pale, akasema hata usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuwa na maana, nisikilize vizuri, hakuwa na maana ya kwamba from January to December kutakuwa na matukio ambayo yatatufanya tuogope. Ila anasema hivi, kila ikitokea jaribu la kuogopa, kuna usiogope ipo tayari kwa ajili yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Aseme amina, piga makofi kwa Bwana. Katika majukumu yangu kama mchungaji na mhubiri, I'm telling you, nimekutana na watu wakiwa katika hali ya kuogopa. Na anakuja ofisini anakuambia, Pastor, I'm afraid. Na ukimwangalia usoni unaona machozi yanatiririka. Unajua ni kweli kabisa yuko kwenye hofu. Sitasahau mama alikuja ofisini ananiambia, mchungaji, I'm afraid, ninaogopa. Kwa sababu mume wake waliozaa naye watoto wanne amekimbia, amemwacha kwenye nyumba ya kupanga. Mama hana kazi, hana chochote, wametoka bara wamekuja huku. Amekuja kwa sababu ya mume wake, anamtegemea mume wake. Sasa baba akaondoka na hajulikani yuko wapi. Sasa, Pastor, ninaogopa, nitafanya nini kodi ikiisha kwenye ile nyumba? Pastor, ninaogopa, nitafanya nini ada ikiisha kule shuleni? Pastor, ninaogopa, watoto wangu watakula nini? And when you see in her eyes, you see the reality of fear. Unaona, kumbe Mungu aliposema usiogope hakuwa na maana ya kwamba hatutapitia katika matukio ya kuogopa from January to December, lakini anasema hivi, yani likitokea leo jambo la kuogofya, ile usiogope na yenyewe ipo. Ikitokea kesho usiogope tena, ni fresh, sio ya jana, hapana. Kila siku ipo, usiogope. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa Morogoro kwenye mkutano, ninapomaliza mikutano, wenyeji wangu huwa wanatamani wanichukue haraka haraka, lakini ukweli huwa wanatamani kukaa na kuongea na watu wawili watatu kabla sijaondoka. Akaja kijana mmoja mwenye umri kama miaka 14, alikuwa na picha kwenye mfuko wake. Watu wakataka kumzuia, nikasema mwacheni aje, akawa ananikimbilia, nikasema mwacheni aje. Baadaye nikaongea naye, unajua alipiga magoti anasema, Pastor, unaona hii picha? Nilipoangalia picha ni ya baba mmoja na mama wameshikana mikono. Akasema hawa ni wazazi wangu, huyu ni baba na huyu ni mama, wameachana. Na anasema sielewi nitasomaje, sielewi, I'm afraid. Na unajua aliweka mpaka tarehe, akaniambia mchungaji, nataka tarehe hii ikifika baba na mama warudiane. My God.
Jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Aliyewaambia wale watu kwenye mtumbwi wakiwa kwenye hatari ya kuzama, inawezekana biashara yako haiendi, inawezekana familia yako haiendi, haiwezekani mambo hayaendi. Ninalo neno kutoka kwa Bwana, usiogope. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Hii story inatufundisha mambo mawili. Kwanza, inatufundisha ya kwamba katika maisha haya tunayoishi kuna siku linaweza likatokea jambo ukaogopa. Hivi ninavyozungumza, inawezekana kuna watu hapa wana hofu ya kupoteza kazi. Usikute kuna wazazi hapa wana hofu juu ya watoto wao, mwelekeo wao na maisha yao na masomo yao. Baba mmoja alikuja ofisini, ukiona mtu mzima analia, mtu mzima, akanambia, "Pastor, ni kweli nimeabudu hapa, ni kweli Mungu ametembea, lakini sielewi kijana wangu yuko wapi. Amekimbia shule. Kijana wangu wa kwanza ndio nilikuwa na matarajio naye." Nilikuwa Tanga, napenda sana kuongea na watu, na ndio maana nadhani Yesu huwa anabakia. Nimemaliza mkutano, akaja kijana mmoja analia. Namuuliza, ananipa story, ananiambia baba yake kutoka Musoma huko alimtafutia shule Tanga. Wakati ule Eckernforde ni moja kati ya vyuo vikuu maarufu kule Tanga, Eckernforde. Baba amelipa ada, amelipa kila kitu na nini. Jamaa amesoma mwaka wa kwanza, kabla ya kumaliza akakutana na Mtanga. Tatizo sio Watanga, ni watu wenyewe kwa kweli wanaokwenda Tanga. Na hatuwalaumu Watanga. I don't blame them. Na washirika wangu wazuri hapa kutoka Tanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe ukienda Tanga umetoka zako huko bara, ni wewe mwenyewe tatizo lako, si tatizo la Mtanga. Kijana watu maskini katoka bara huko akakutana na Mtanga. Fikiria mwanafunzi huyo akatoka shuleni akapanga chumba, akaacha kwenda shule. Baba yake anamtumia ada, yeye ile ada analea nini? Familia. Akapata mtoto. Wenzake wanamaliza mwaka wa kwanza wa masomo, yeye ni mtoto wa ngapi? Wa kwanza. Anahitimu na watoto yeye. Likizo ikitokea, baba anamwambia vipi utakuja nyumbani? Anasema baba, masomo yamenikaba sana, mimi nataka nitoke na A, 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 A. Kwa hiyo mwaka wa pili akagraduate na mtoto wa ngapi? Pili. Mwaka wa tatu wenzake wanamaliza na mtoto wa ngapi? Jamaa alikuwa anapiga mwaka mwaka tu. Sasa sorry, walikuwa wawili kwa kipindi cha miaka 3, watoto wawili. Kwa hiyo nikawa nahubiri mkutano, kijana yule akaokoka. Ameokoka si kweli kwamba anataka kuokoka, yani sasa ndio kimbilio la mwisho, kwa sababu sasa graduation ni wiki ijayo na baba na mama wanakuja kwenye graduation, na yeye ana graduate nini na shule kishafanya nini? Kishakimbia. Na baba huyu mmoja ni Mkuria. Wakuria watu wazuri sana, hawana matatizo. Ila akishasema mang'ana gasarakire, yamesarakira. Ukisikia Mkuria sema amang'ana gasarakire, ana maana mambo yamefanya nini? Yameharibika. Lakini huyu mzee si tu Mkuria, hapana, alikuwa ex soja, meja wa jeshi. Kijana anaelewa hizo kweli mbili. Akapiga hesabu akaona ngoja tu nikaokoke ili sasa yani sasa ameshaokoka haelewi afanyeje. Kwa hiyo analia, anakuja kwangu, namuuliza nini, ananipa hiyo story. Ananiambia baba anaingia kesho.
I am afraid, ninaogopa, sijui nitasema nini. Usiogope, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Nikamwambia yule kijana usiogope. Akasema mchungaji umjui baba? Nikamwambia usiogope. Akasema baba yangu ni Mkuria. Nikasema ndio, lakini usiogope. Baba yangu ni askari. Nikamwambia ndio, lakini usiogope, kwa sababu umempokea Yesu mtuliza dhoruba, Yesu mtuliza upepo, Yesu ambaye ni the game changer. Amnielewi, mngenielewa mngepiga makofi sana. Lakini ukweli mimi mwenyewe nikawa nasema nakabiliana vipi na huyu mzee Mkuria? Nikawa nataka nimwambie hivi, umelikoroga mwenyewe utafanya nini? Utalinywa. Lakini sio kazi yetu, sio jukumu letu wachungaji sisi. Sometimes tunabeba mizigo ya watu wengine. Nikakutana na huyu mzee kufanya story short. Nilivyomuona alivyopanda juu kwanza, nikasema hapa mang'ana gasarakire. Yule kijana na mke wake na watoto wake wawili tumewaweka ofisini kwanza. Na tumewaweka kanisani, mimi na pastor mwenyeji na huyu mzee na mke wake tuko ofisini. Sasa unajua yule mzee ni kama amestuka, anasema kwani kuna nini hapa? Kwa nini mmeniita hapa? Si unajua askari nani? Why? Akasema mzee tulia tu. Yaani lete soda. Sasa soda ya nini? Mmeniitia nini hapa? Ni kama mzee, nataka ukutane na mwanao na wajukuu zako. Nikamwendea straight na mimi. Na mimi si unajua ni askari na muhehe. Kimeumana. Nikamwambia nataka nikuletee mtoto wako na wajukuu zako na mkwe yako. Akasema yupi? Nikamwambia yule uliyemleta shuleni. Imekuwaje? Nikamwambia hajasoma. Alioa na una watoto wa kiume hawa. Mzee akafanya akasimama akamwambia mkewe tuondoke. Nikamwambia hapana mzee, unaondokaje? Sasa mchungaji, what is this? Nikamwambia this is this. The reality of fear. Kuna matukio yanatokea, mtu anaogopa. Hofu ni pale ambapo kuna jambo limetokea na hujui ufanyeje. Fikiria hawa jamaa wako baharini katikati, upepo unavuma, ukishusha nanga meli inazama, ukiacha kicho kiboti kitapelekwa mbali kwenye mwamba. What do you do? Tukakaa na huyu mzee, tukaongea naye, tukamsii. Ndipo nikaelewa jamani, akina mama, mama ni mama tu. Mama akaanza kusaidia sasa kumsii nani? Baba. Alipojaribu kumsii akamwambia ulikuwa unajua? Akamwambia baba, nijue wapi? Si nimekuja kwenye graduation mimi. Unajua ilituchukua masaa masaa, ndipo baadaye wako wapi? Nikamwambia mchungaji kawaite. Jamaa akatokea pale amebeba mtoto mmoja, mtoto mwingine amebeba na yule binti wa Kitanga. Nikaona yule mzee kwanza akamwangalia yule kijana, akakunja uso, akaangalia wale watoto, nikaona kama uso kameregea hivi fulani hivi, kwamba la angalau nimepata wajukuu ile hela yangu angalau. Mwambie jirani yako usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Bwana. Kuna mtu ananielewa aseme amina watu wa Mungu. Nisikilize, kuna 365 usiogope haina maana ya kwamba kutatokea tukio la kuogopa. Yesu Mungu alikuwa na maana ya kwamba kila siku ikitokea kwa bahati mbaya umeogopa, kuna fresh usiogope iko pale kwa ajili yako. Kuna mtu mmoja apige kelele aseme haleluya.
Jamani, amina watu wa Bwana. Wako wahubiri watakwambia ukiogopa sijui na nini, unatakiwa usiogope kabisa. Yaani unakabiliana na gari usiogope. Balance and standard. Unajua kuna watu wakubwa wa Mungu, wakubwa kabisa waliogopa, si ndio? Elia aliita moto ukaja kutoka mbinguni ukala madhabahu yote. Halafu ghafla akaletewa ujumbe kwa sababu aliwaua manabii wa Baali. Akaambiwa hivi, kama ulivyowaua wale na wewe. Huyu Elia shujaa aliyekuwa mlimani anaita moto, sasa amekaa chini ya mti anaomba. Na sio kwamba anaomba moto ushuke, anasema Mungu niue mimi, maisha nimebaki peke yako. Anaogopa. Yehoshafat alikuwa mmoja kati ya wafalme wazuri sana. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili nafikiri sura 20, Yehoshafat was one of the best kings. Alikuwa ni mmoja kati ya wafalme wazuri sana. Lakini siku moja akapata taarifa ya kwamba majeshi ya nchi tatu yamekusanyika kupambana na yeye. Biblia inasema Yehoshafat akaogopa. Imani sio, kwa Kiingereza nilisema faith is not pretending. Imani sio kujifanya, yani kujifanya kama vile tatizo halipo na wakati tatizo lipo. Yani huna hela halafu unajifanya ya kwamba unazo nini? Hela. Kwa hiyo unaondoka mpaka unakwenda dukani na huna hela, lakini kwa sababu unasema nikisema sina hela hii ni kukosa imani, ninazo. Kwa hiyo unakuwa unasema nipe kilo 2 za mchele, jamaa anakupa. Nipe kilo 2 za unga, anakupa. Kata na nyama kilo ngapi hapa? Weka nani? Unaulizwa hela, ninayo. That's not the definition of faith. Faith is not pretending. Kwa sababu ukijifanya kama tatizo halipo, haifanyi hilo tatizo lisiwepo, litaendelea kuwepo. Lakini imani ni kutambua hilo tatizo, halafu unalichukua hilo tatizo unalipeleka mbele za Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Imani ni pale Daudi anaposema maadui zako watakuja kwa njia ngapi jamani? Moja. Hasemi ya kwamba hawapo, anasema wapo, watakuja kwa njia moja. Lakini imani inasema hivi, watasambaratika kwa njia saba. Jamani, amina watu wa Bwana. Imani haisemi ya kwamba hatutakuwa na magonjwa, anasema kwa kupigwa kwake tumepona. That is faith. Ni kulichukua tatizo na kulipeleka msalabani. Wanafunzi hawakusema ya kwamba sisi hakuna tatizo, upepo unavuma, hamna shida. Wakasema what is this? Wakaliita jina la Yesu. Yesu akachomoka kule mlimani. Biblia inasema akatembea juu ya uso wa maji, akawaambia msiogope. Hajawaambia tu msiogope, bali akaingia akatuliza na dhoruba. Wanadamu watakwambia usiogope, hawana uwezo wa kuondoa hofu ulio nayo. Mungu akikwambia usiogope, anaondoa na hiyo sababu ya kuogopa. Kama unaogopa kwa ajili ya ugonjwa, Mungu akija anakwambia usiogope, anakuponya. Ukiogopa kwa sababu huna kazi, Mungu anakwambia usiogope, anafungua milango ya mnielewe, piga kelele. Alimwambia Yehoshafati usiogope, lakini sio hakuishia hapo, akamwambia panga kwaya na mimi nitakuwa mbele. Wakaimba wakawashinda maadui zako. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Aya. Wangapi wameelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kweli ya kwanza, the reality of fear. Kuna wakati hata mimi kuna wakati nimeogopa. Yeah. Lakini jambo la pili ni kumtumainia Bwana. Hofu kuna wakati tutake tusitake itakuja. Issue ni Tunashughulikaje na hiyo hofu ikija? Daudi ukisoma kwenye Zaburi 56 kama ninakumbuka vizuri, Zaburi 56 mstari wa 3, andika. Daudi anasema hivi, siku ya hofu yangu nitakuamini wewe. Unaona? Siku ya hofu yangu, maana yake ikitokea ninaogopa, ikitokea kuna jambo limetokea linanitisha, nitafanyaje? Anasema nitakutumaini wewe. I will trust you. Unaona, Daudi anatambua ya kwamba kuna siku, sio kwamba, in fact alipoandika hii Zaburi ndio siku wakati alikuwa anakimbizwa. Ukisoma mstari ule wa kwanza unazungumzia mwana Mungu nimekutumainia wewe, nimekukimbilia. Yaani alikuwa anafukuzwa, sio kiroho, kimwili na mishale. Kwa hiyo anapoandika ana experience sema siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kama anakwambia ikitokea umeogopa, mkimbilie Bwana, mtumainie Bwana. Daudi hasemi ya kwamba basi tuwe tunaogopa tu kila kitu. Zamani sana mtu mmoja alinipa kitabu akaniambia kitabu kimeandikwa na mwandishi mmoja Nigeria, mtaalamu wa kujua maroho sijui na nini. Kila mdudu na roho yake na namna ya kushughulika naye. Nikasoma soma ukurasa wa kwanza wa pili nikatupilia mbali huko. Kwa sababu ni kama kitabu lilikuwa anataka kunipa hofu. Anasema mende ni roho fulani fulani na namna ya kushughulika naye na mifungo yake. Panya namna na nini na namna ya kushughulika naye ni hii. Ukiona paka analia sana, mimi nikasema ukitokea mende napiga dawa, wala sifungi na kuomba, achana na ujinga. Sasa unaanza kukemea mende, si maana watu tunaonekanaga wajinga. Shindwa kwa jina la Yesu mende. Jamani, amina watu wa Bwana. Tuna mambo makubwa ya kushughulika nayo. Jamani, amina watu wa Bwana. Tuna mambo makubwa ya kushughulika nayo. Tuna mambo makubwa ya kushughulika nayo. Mende atashughulika na ile it. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja alinipigia simu. Najua sasa hivi sinahubiri kwenye TV, kwa hiyo namba yangu iko pale. Kwa hiyo inanipa kasheshe, lakini wala sijachoka, naona ni jambo zuri sana. Juzi kuna familia mmoja imeokoka huko Simanjiro, the whole family, na wametoa kiwanja na mchungaji ameenda hivi, tunaanza kujenga kanisa huko Simanjiro huko ndani. Sasa mmoja akanipigia simu, ananiambia wewe ndio Bishop Kaganga? Nikamwambia ndio. Akasema unajua kutafsiri ndoto? Nikasema mama yangu we kimya. Nikasema kwa kweli sijui bwana, mimi kutafsiri ndoto mtafute Danieli. Akasema naomba tu nikwambie ndoto yangu. Nikamwambia haya, nakwambia sasa. Nilikoma, nilihadisiwa hiyo ndoto kwa dakika karibu 20. Maana sasa mpaka nikawa najua sasa wewe unaotaje ndoto dakika 20? Maana nilikuwa kwenye mto nikavuka, baadaye nikapanda mti, nilipopanda mti chini kukawa na chui, baadaye chui akakimbia, nilipotoka hapo nikaenda nikaona kuna mlima. Sasa mpaka nasahau tumeanzia wapi tunaelekea. Nikamwambia mtumishi, nikamwambia naomba uniandikie tu message. Usiongozwe na ndoto, ongozwa na neno la Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu ananielewa? Piga makofi kwa Bwana wetu. Simama na neno la Bwana, mtumainie Bwana. Yes, kama umeota ndoto inakutisha ni sawa, piga magoti, mwambie Bwana, kama ni wewe unanionyesha jambo hili lisitokee. Kama ni adui hana mamlaka, hatuhitaji kuongea na adui. Shetani hatakiwi kuleta ndoto. Mnatakiwa ukilala ndoto za mbinguni, malaika pekee yake. Kemea, vunja, sambaratisha, haribu katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana.
Keleni, naongea na nani? Inawezekana yuko hapa na mtu anaogopa. Ninayo habari njema, usiogope. Haleluya. Inawezekana ni afya. Nasema hivi, usiogope. Hata kama madaktari wamekwambia ugonjwa huu hauponi, ni sawa. Yuko msemaji wa mwisho, jina lake ni Yesu Kristo. Nchi inasema uchumi si umekataa. Kwetu sisi hatutegemei uchumi wa bunge la Dodoma, hapana. Bunge la uchumi wetu liko mbinguni kule. Jamani, amina watu wa Bwana. Lile bunge letu kule, unajua sisi kwetu kule, unajua kwenye jiografia inasema huwezi kuotesha kwenye jangwa, lakini kwenye jiografia ya mbinguni wanasema hivi, unaweza ukapanda kwenye mwamba na ukaotesha. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anafanya njia mahali pasipo na nini, na njia bila greda. Of course tunaishi duniani, waache wapange mipango yao ya bunge, lakini na sisi tunalo bunge letu la mbinguni. Pigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Siasa zitabadilika, lakini Mungu anabakia yule yule. Uchumi utabadilika, lakini Mungu anabakia yule yule. Afya zitabadilika, lakini Mungu anabakia yule yule. Ilikuja corona, Mungu amebakia yule yule. Ikaondoka, lije sijui nini, Mungu anabakia. He is the same yesterday, today and forever. Usiogope. Simama kwa miguu yako, mtu wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Hata leo sina sababu ya kuogopa, kwa sababu umesema nisiogope leo, na usiogope ya kesho ipo. Kila siku kuna usiogope. Hata kama itakuja hali ya kuogofya kila siku, kila siku kuna neno limesimama, usiogope. Hebu anza kumshukuru Mungu sasa. Korabashakarabakaya. Inawezekana uko hapa na unasema, mchungaji, ukweli hali ni mbaya, ninaogopa kwa ajili ya afya, uchumi, family, ndoa, jambo lolote lile ambalo unasema hapana, ili ninahitaji maombi ya mtumishi wa Mungu. Naomba inua mkono wako wa kulia namna hii. Asante sana wengi. Oh my God, pita hapa. Come on. Can you sing that song ile asubuhi ya Kiingereza ile? Ile tulimalizia, unakumbuka eh? Nataka lile wingu la asubuhi lile. Natamani lile wingu la asubuhi. Natamani lile wingu la asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza kuna wingu fulani lilishuka. Sijawahi kuona kitu kama hicho kwenye English service. Wakati fulani unajua English service ni watu wa taratibu na nini, lakini asubuhi kuna nguvu fulani ilishuka. Naitamani ile nguvu. Kora shikarabakaya. Ninaomba usiondoke. Nimehubiri kwa ufupi sana. Nitie moyo kwa kubakia. Tuombe na ndugu hawa. Kama umebakia kule na kila kitu kiko sawa sawa, nyosha mkono waombee wa ndugu zangu hawa. Orabashakaraba.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you will call me. Take me deeper, let my forever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Funika macho yako, utaona kuna nguvu ya Mungu inashuka isiyo ya kawaida. Na inaposhuka usijizuie. Take me deeper.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the
Njoo madhabahuni kwa Mungu.
wherever you will call me. Take me deeper, let my feet forever wander, and my faith will be made stronger in the presence of
Ninaanza kuona kuna watu, ninaona machozi yakitiririka.
Spirit, lead me where my
Na ninajua kuna mapito mnayoyapitia.
let me walk
Najua kuna magumu mnayoyapitia.
wherever you
I can see tears.
Machozi kwa binti huyu,
Take me deeper than
ninaona machozi kwa mama huyu.
my water, and my faith will be made stronger. The presence of Savior.
Come on.
Spirit, lead me where my trust is without
Uramashatarabashikiria.
upon the waters, wherever you
Come on. Iko nguvu ya Mungu inashuka hapa.
take me deep.
Naona kijana yule analia machozi. Mungu akutembelee. Mungu akutane na hitaji lako. Katika muda wa utumishi nimelia na watu wengi. Ukisikia stori zao, nimefunga mara nyingi kwa sababu ninasema Bwana, Bwana, usipofanya wewe. Kuna watu mbele hakuendeki, nyuma hakuendeki, they are stuck. Uramashatara. Uramamoshikarabababababa. Ayayayaya. Jiachie, iko nguvu inashuka. Power. Watumishi wa Mungu, weka mikono kwa watu. Mwekeni mikono, msiwasukume watu. Siamini juu ya kusukuma watu, ninaamini juu ya kuweka mikono juu ya watu. Iko nguvu ya Mungu inatembea. Kanisa kule, nyosha mkono. Sihitaji watazamaji, ninahitaji waombaji. Ninahitaji waombaji. Power. Orabash. Funguka, mwachie huyu binti, mwachie huyu mama sasa, katika jina la Yesu. Mwachie, achia, achia maisha yake. Mashetani, mapepo, majini, nguvu za wachawi, toka. Roho ya maumivu, uchungu, toka.
Spirit, lead me
Ora mama shitiri bakanda rababa mababusakaraba. Angalia mapito ya watu wako hawa Bwana,
Take me
angalia mapito yao. Ukishaombewa unaweza ukarudi, na ukifika piga magoti, endelea kuomba. Pale kuna mtu anafunguliwa. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Come on. Funguka. Funguka katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Kama moshataraba. Omba sasa, omba, tumia microphone kuomba. Omba mtu wa Mungu. Omba, omba, omba. Roho ya uchungu, roho ya maumivu, katika jina la Yesu. Magonjwa sugu, toka. Toka. Mwachie, mwachie kijana huyo, mwachie binti huyo. In the name of Jesus. This is
Bwana waweza, Yesu waweza,
nakuamini.
nakuamini.
Kuna maumivu kwa huyu binti hapa.
Bwana waweza,
Kuna maumivu makubwa hapa. Hapa kuna maumivu.
nakuamini.
Nakuamini. Ukishawekewa mikono, naomba urudi ukaketi tafadhali.
Bwana waweza, Yesu waweza, nakuamini Bwana, nakuamini Bwana waweza,
Wawe.
Yesu waweza, nakuamini.
Sikilizeni, usikute ni uchungu. Unajua mengine sio mapepo. I feel there is pain there. Kuna uchungu pale. Nisikilizeni watu wa Mungu. This is how we deal with fear. Hivi ndivyo ambavyo tunashughulika na hofu. Kwanza, hatuanzi kwa kuikataa. Hatuanzi kwa kujipretend, kujifanya kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Tunaanza kwa kusema yes, I am afraid. And then sasa unaichukua hiyo fear unaipeleka Calvary. Pale kuna mwanaume pale akinyosha mkono upepo unatulia. Yes. Pale ukimwi pale ni break pale. Pale hakuna ugonjwa unaweza kusema hapana pale. Pale kwenye ndoa hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika pale. Jamani, amina watu wa Bwana. We don't begin by pretending as if we are okay. Hatuanzi kwa kujifanya kana kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo unaona tumeanza kwa kuieleza reality of fear, kuelezea ukweli hofu ni kitu cha kawaida kinatokea katika maisha yetu. And then tunasema sasa tunakipiga na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunarudi nyumbani na amani, na amani, na amani, na amani. Amani. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya moyo inapatikana kwa Yesu. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Oh yes. Pigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Yesu anasema amani ni wapayo mimi, sio kama amani itoayo dunia. Ni ile amani ambayo mazingira yanaweza yakawa so dangerous, lakini ndani kuna peace. Ni ile amani ambayo unakaa katikati ya vikao vya watu ambao wote hawakupendi, lakini uko calm. Unaweza kufikiri jamaa anadharau, kumbe hamna. Ni ile peace, shalom. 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 Ay, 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 ay. Ndio maana piga huo usimwache nani jamani? Yesu. Kuna wakati unaweza ukawa down, kunaweza ukawa up, lakini don't ever ever dare, usithubutu kumwacha Yesu. Ninyi vijana mshikeni Yesu mpaka uzee wenu. Amen. Nafahamu mimi niliwahi kuwa kijana, kuna wakati mtakutana na changamoto na nini, lakini simama, songa mbele. Kuna siku utaangalia utasema, da, ukweli niliwahi kupita kwenye ile bahari nikavuka. Na unajua ukishaenda kule ng'ambo ya pili, kwa nini Yesu aliwaambia waende ng'ambo ya pili? Kwa sababu kulikuwa kuna mgerasi kule. Kule kulikuwa kuna nani jamani? Mgerasi ambaye ilikuwa lazima afunguliwe. Ukivuka unashangaa unakuwa ndio mchungaji wa familia yako, unakuwa ndio mchungaji wa ukoo wako. Watu wakitaka mashauri wanakupigia wewe. Kuna kijana mmoja ananipigia simu anasema, mchungaji, mimi sijaoa lakini nimeitwa nisuluhishe ndoa. Nikamwambia nenda, Mungu atakupa hekima na maarifa. Yakikushinda ni text. Kuna back channel. Kwa kweli Najisikia raha sana, najisikia amani sana. Sina hela sana, lakini nina amani sana. Kwa Yesu kuna amani tele. Kwa hiyo mshike Yesu hata ule wakati ambapo kuna mazingira ya kutisha sana, usiogope. Ichomoe ile usiogope, ile fresh. Usiseme mchungaji alisema tusiogope. Ichukue ile fresh, maana kila siku ipo usiogope, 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 usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.